Wakati huo siasa sio hizi za sasa. Mimi nakwambia, nikikwambia ya ukweli, wakati mimi nilikuwa nafanya kazi Kamatech. Kamatech ni shirika la umma, kwa hiyo nilikuwa mwajiriwa wa shirika la umma.
Naam.
Nilipokwenda kugombea sikuwa na pesa kabisa, kwa sababu nilikuwa na matatizo mengi ya kifamilia yalikuwa yamenibana, lakini nilikopa mishahara yangu ya miezi miwili, miezi miwili niliweka shilingi 10,000 na 10 mfukoni, ndio mishahara ya miezi miwili, shilingi elfu kumi na kumi nikaweka mfukoni, nikaenda nikagombea nazo, nikazunguka nikatafuta kura.
10,000.
Sikuzunguka sana kwa sababu uwezo si mkubwa, lakini hizo fedha 10,000 ndizo zilizoniwezesha mimi kwenda kwenye ubunge na nikafanikiwa na nikapata ubunge. Sio hizi za leo unaambiwa kama huna milioni 300, 500 wala usijaribu. Sasa hivi siasa imekuwa biashara. Sisi zamani siasa haikuwa biashara, na wananchi unapowatembelea enzi zile, yaani kwanza mkutano ukiitwa tu kwamba nyinyi mnakwenda kuomba kura, utakuta wananchi wenyewe wamechinja mbuzi zao na nini, yaani nyinyi ndio mnalishwa, sio kwamba nyinyi ndio mnatakiwa kwamba hii ya siku hizi unaambia unatuachaje. Kulikuwa hakuna hivyo vitu.